Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Leo tarehe 25 Juni mwaka 2026 ndio nimeweza kugundua kwamba polisi na Wakenya ni maji na mafuta. Polisi wanaweza wakapata shida, lakini wananchi hawawezi wakawasaidia, kwa sababu polisi wanatumika vibaya. Kipindi ambapo wananchi wanahitaji polisi waweze kusimama na wao, polisi hutumika vibaya. Kenya yetu kuna vituko, na polisi wanacheza na hichi kizazi cha Gen Z. Hichi kizazi sio cha kuchezewa. I'm telling you the truth. They will revenge on whatsoever you do to them. Unajua kuna kanda ambayo nimeona hapa ndio inanichekesha. Leo tarehe 25 Juni, kipindi ambapo Gen Z waliandaa maandamano ya kukumbuka ndugu zao ambao waliuawa mwaka 2024 na hii serikali ya Mheshimiwa Ruto. Serikali ilituma maafisa wa polisi wengi, yani wakatoa kila aina ya magari kutoka kwa kambi, yale magari makubwa kabisa, wakatoa hizi gari kubwa kubwa, ndogo ndogo, zikaenda kuuzia wananchi uoga. Kipindi ambapo hao polisi wanaendelea na patrol, Recce Squad, sijui ingine inaitwa RDU, ingine GSU, kuna gari lao kubwa ambalo liliingia kwa mtaro. Sasa polisi ni wachache, hata wakilisukuma lile gari haliwezi likatoka kwa huo mtaro. Na wananchi ambao walikuwa kwenye maandamano wengi wameliangalia tu, hawana wasiwasi, wamesimama tu kando ya barabara, wanaangalia hilo gari jinsi ambavyo lina struggle kuondoka kwa mtaro. Hichi kizazi cha Gen Z, ukiwakosea wanakukosea, ukikuja vibaya na wao wanakuja vibaya. I think the police have learned a bitter lesson. Wamejifundisha fundisho ambalo ni la uchungu, kumaanisha wanaweza wakapata ajali, wameumia, lakini Gen Z hawezi akawasaidia. Can you look to this video? Kindly, I request, subscribe, like the video and turn on the notification bell. Wapenzi watazamaji, hicho ndicho kizazi cha Gen Z ambacho tuko nacho. Wanaona polisi wako kwenye matatizo, hawawezi wakasaidia. Nimezungumza na Wakenya wawili watatu hivi, nikawauliza mkipata polisi wako kwenye matatizo mnaweza mkawasaidia? Wawili watatu wakaniambia, Bwana Ezra, siwezi nikamsaidia hata alie.
Wameniambia kwamba kipindi ambapo wao wanakukamata, hata ulie machozi, hata ulie damu, hawawezi wakakuachilia. Hata wao wakiwa kwa shida, wacha wajisaidie wenyewe. Ladies and gentlemen, gari la polisi kuanguka shimoni, umma kukataa kusaidia, sio bahati mbaya. Sio bahati mbaya Wakenya kukataa kusaidia hili gari la polisi. Wako na sababu. Sababu namba moja, wanalipiza kisasi cha mauaji ya mwaka 2024 25. Hakuna mtu ambaye alitoka juu mbinguni kuja kuwaua Gen Z wenzetu zaidi ya 60 mwaka 2024. Ni polisi wale wale ambao tunaishi na wao, wale wale ambao tunawaona hapo kwa barabara, ndio waliweza kufiatua risasi Gen Z wetu wakaaga dunia. Wengine walikuwa wamejificha kwa maski, wengine walikuwa wamevalia nguo ambazo sio sare rasmi ya polisi, wakiangamiza Gen Z wenzetu. Kwa hivyo kutokana na yale mauaji ambayo waliweza kuyafanya mwaka 2024, Gen Z hata wakiona polisi wakiwa kwenye taabu, kwenye matatizo, hawawezi wakawasaidia. Unanielewa? Hawawezi. Kwa hivyo kilichosababisha ni kisasi ambacho wananchi wanalipiza. Na ikifika mahala ambapo wananchi hawana chembe chembe za huruma kuelekea kwa ndugu zao maafisa wa polisi, polisi inabidi waketi wajiulize maswali mawili matatu, ni wapi ambapo walikosea. Polisi, mnaelewa yale ambayo yanaendelea katika nchi jirani yetu hapa Tanzania. Tanzania polisi akifariki, wananchi wanapiga sherehe. Tusifikie hapa. Jaribu kuunda urafiki na wananchi. Wacha hili la leo liwe funzo kwenu. La gari liko kwa mtaro, wananchi wanaangalia, wataki kusaidia. Number 2, Kenyans are saying that these police people or policemen and women, they were prepared kuwafukuza, kuwakamata, kuwamwagia vitoza machozi kwenye maandamano ya leo ya kukumbuka ndugu zetu walioaga dunia mwaka 2024. Mfano, I can show you one video from Nairobi. Polisi wanamimina vitoza machozi kumimina, na wao ndio wanapiga kelele. Mji umetulia, lakini polisi wanafyatua vitoza machozi wakipiga kelele. Mambo kama haya, wananchi wako kwenye maandamano ya amani kuwakumbuka ndugu zao, angalau kuwatafutia familia za ndugu zetu ambao waliaga dunia haki, lakini polisi kitu ambacho anakifanya ni kumimina vitoza machozi. Ndugu zetu polisi, hata maji hamjapewa, hata chakula hamjapewa na hii serikali. Nyinyi kazi yenu tu ni kumimina vitoza machozi kuelekea kwa wananchi ambao wanaandamana, angalau kutafutia familia za wahanga wa mwaka 2024 25 haki. Jamani, hawajawakosea ama kuimba Ruto one term wamewakosea? Namba 3, wananchi hawa wale ambao walikuwa wanaangalia hao maafisa wa polisi, they fear being called msaliti, betrayers. Endapo hawa wananchi wangesaidia hilo gari la polisi hapo kwenye huo mtaro, Wangeitwa wasaliti, wangeitwa betrayers. Kwa nini? Walikataa kufuata yale ambayo ndugu zao walikuwa wanasema, walikuwa wanataka, wameamua kusaidia polisi. These police people, wananchi wanasema kwamba they tear gas us, they arrest us. Wamejenga mazingira ya utengano baina ya wananchi na maafisa wa polisi. Sasa ukiwasaidia utaonekana msaliti. Kwa nini? These police people ndio wanapiga watu risasi, ndio wanamwagia wananchi vitoza machozi kipindi ambapo wanaandamana kama leo kutafuta haki. That is the reason as to why wananchi walikataa katakata kusaidia, kwa sababu ukisaidia polisi mbele ya Gen Z, hiyo video inaweza ikatundikwa TikTok, YouTube, X na unaweza ukaitwa msaliti. Na mwisho, wananchi hawana imani kabisa na polisi, hawana imani na wao. Kwa nini? Kumbuka kwamba hawa ambao walikuwa wamesurround hilo gari ni waandamanaji, hawana imani na hawa polisi. Kwa nini? Wanaweza wakawasaidia watoke kwa mtaro na wamalizie kuwakamata. The police has no friendship with anyone, wanaweza wakakukamata. Kwa hivyo wacha niwapee advice ndugu zangu polisi, mimi siwachukii. Ni fact nyinyi ndio mmeweza kutupea usalama hapa nje. Kindly polisi, wapo mnanitazama, make sure that you make friendship, generate friendship with this common mwananchi. Hawa ndio wanaweza wakakusaidia, serikali iweze kukusaidia. Unanielewa? Hawa wananchi ndio wanaweza wakakusaidia, serikali iweze kukusaidia. Sasa hivi vile ile gari liko kwa shimo, kwa mtaro, serikali iko wapi kusaidie? Hawa wananchi ambao unakimbizwa na mwagia vitoza machozi, ukiingia kwenye matatizo ndio watakusaidia. See you in the next video. May God bless you. Remember to subscribe, remember to like the video, and remember to turn on the notification bell. May God bless you.